Alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, niwashukuru sana sana. Kwanza niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya na kufika hapa kata hii. Hii kata gani?
Usinge.
Usinge. Bado tuko Usinge hapa.
Usinge.
Vimefanana Usenye na Usinge. Kata hii ya Usinge tupo katika kukagua miradi yote ya Mheshimiwa Rais ambayo kashusha kwenye kata, na nikiri kuwa nimekagua mradi ni mzuri. Niwapongeze sana sana, niwapongeze daktari mkuu pamoja na timu yako yote. Dada zangu hao jamani, hongereni sana.
Asante.
Matumaini yangu mtatoa huduma nzuri kwa wananchi. Kama mnavyojua nyinyi sekta yenu ni kubwa, hata tuwalipe nini kwa mambo mnayokutana nayo haiwezi kukidhi, isipokuwa kwa mioyo yenu wenyewe mkaamua kusomea hii fani kwa kumweka Mungu mbele. Matumaini yangu makubwa wananchi wa kata hii watapata huduma nzuri na mtaendelea kuwa wavumilivu, kwa sababu na nyinyi mnakutana na mambo, lakini subra ndio kila kitu. Kwa hiyo niwaombe tu muwe wavumilivu, na matumaini yangu hospitali ni kubwa sana, kwa hiyo na huduma zitakuwa nzuri kulingana na hospitali.
Ndio.
Pia nikipongeze chama changu cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa kata pamoja na vijiji kwa kusimamia mradi huu hadi leo umefikia hatua nzuri sana ya kuridhisha. Nimetembelea majengo ya wapi upasuaji, nimetembelea mochwari, mpaka mwenzangu mdogo wangu kashangaa mochwari na mpaka choo. Anasema maiti anaweza akainuka, wahudumu wanaweza akaenda kwenye huduma.
Ndio.
Maana zamani mochwari hatuweki choo, choo cha nini? Na ukishakufa mtu unafungwa pipi yako unasubiria, au kwa wenzetu unasubiria tai yako na koti, si ndio? Lakini sasa hivi na mochwari kwamba hata nesi ukitaka kuhudumia kule unamaliza mambo yako kule kule, hasa magonjwa ya mlipuko na mengine. Mwenyezi Mungu inshallah tunusuru na hospitali ndogo tunayoyaweza. Mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana na niwaombe muendelee kuitumikia serikali yetu pamoja na sekta hii ya afya ili kuleta huduma nzuri kwa wananchi wetu. Tunawategemea sana kwa huduma. Asanteni sana, hongereni sana.
Asante.
Mimi naomba mniruhusu jamani.